Mauaji ya kinyama katika kijiji cha Karura, kaunti ya Kiambu, atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri kwa siku 14 zaidi, huku uchunguzi wa mauaji hayo yakiendelea. Lawrence Warunge alifikishwa mbele ya mahakama ya Kiambu baada ya kukiri mbele ya maafisa wa upelelezi kuwa alitekeleza mauaji hayo.
Lawrence Warunge, mshukiwa mkuu na ambaye alikiri mbele ya maafisa wa upelelezi kuwa alitekeleza mauaji kwa jamaa zake eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri kwa siku 14 zaidi. Hii ni baada ya mshukiwa huyo pamoja na mshukiwa wa pili, mpenziwe Sara Muthoni, kufikishwa katika mahakama ya Kiambu ambako hakimu Patricia Gichohi alitoa uamuzi huo.
The suspects say they have understood the application and they have no objection to that. So in the circumstances, I allow the application for remand as prayed regarding the police stations indicated, and I remand them for a period of 14 days.
Uamuzi wa kuwazuia wawili hao kwa wiki 2 ulitokana na haja ya maafisa wa uchunguzi kuwa na muda zaidi wa kukusanya chembechembe za msimbojeni, silaha zaidi zilizotumika katika mauaji hayo, pamoja na kufanya uchunguzi wa kiakili kwa mshukiwa.
You have not completed the recovery of exhibits, Your Honor. You have not collected their DNA samples, Your Honor. We have also not conducted their mental assessment, Your Honor. And we are still retracing some witnesses, Your Honor.
Hapo awali Lawrence Warunge aliwafichulia maafisa wa upelelezi katika idara ya upelelezi DCI ya kuwa alivutiwa kutekeleza mauaji hayo na mhusika mmoja kwa jina Villanelle katika sinema inayofahamika kama Killing Eve. Na baada ya hapo aliwaelezea maafisa hao kuwa alitumia silaha ya chuma kuwagonga kichwani, na baada ya kila mhasiriwa kupoteza fahamu aliwadunga kifuani kwa kisu mara kadhaa ili kuharibu viungo vya kupumua.
These injuries were similar in all of them. They were mainly stab wounds, which are multiple on the chest. Some of them had slash wounds on the neck, and there were a lot of multiple blunt trauma to the head.
Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 25 mwezi huu. Nanok Loren, TV47.